God, inshallah.
Okay, Harmonize, labda mimi nikuulizia hapo hapo kwenye swala la show ya Mtwara. Tuliona Baba Levo majuzi naye pia alikujibu kwenye moja ya press alifanya kwa madai ya kwamba hata usingesema lazima ile show ingekuwa kubwa, na wewe ulianza kusema kwamba utakuwepo baada ya kuona promotion ya show imekuwa kubwa na umeona kwamba Diamond atajaza na crew yake. Labda ile kauli ya Baba Levo wewe ulipokea?
Sijui kwa kweli, lakini hapo tunazungumza kwa sababu nimezungumza, ndio maana unaniuliza. Kwa hiyo that's the main key. Alafu tushamaliza hicho kitu, tumeelezea sana. Nataka kuconfirm kwamba upo.
Sawa. Sawa, Harmonize.
Maana nataka useme sipo, sitokuwepo. Niseme sitokuwepo for watu wasinunue. Buy ticket and go and support. When you support, una support industry ya Tanzania. Let's move. Tuko mbali. Yes.
Sawa, Harmonize, kupitia ngoma yako ya Hawaniwezi imekuwa ni ngoma ambayo imezua gumzo kweli kweli. Watu wanajiuliza ulikuwa unamaanisha nini mle ndani, kwa sababu ulizungumza kwamba huwezi kula anapokula twiga. Labda watu wanajiuliza sasa twiga ni nani huyo?
Okay, Hawaniwezi ni inspiration song. Ni kuonyesha tu watu, kila mtu ambaye anatazama sasa hivi kwamba hata wewe unanitazama sasa hivi, you can do it. Unaweza kufanya kile kitu ambacho unahisi kwamba you can do it. Na lakini pia mshukuru Mungu, ndio maana ulipoona nyimbo imeanza, anza kusema thanks God I have seen another day, man I'm too special. Namshukuru Mwenyezi Mungu. So it's like nasisitiza kwamba ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea kwenye hustle zako, jiamini, jikubali. So kula unapo uweze kula unapokula twiga, it means kwamba twiga ni mrefu. Hamna binadamu ambaye anaweza kufika shingo ya twiga ilipo. So huo ni msemo tu, wala umaanishi chochote, lakini maana halisi ni kwamba hamna binadamu ambaye anaweza kufikia urefu wa twiga.
Okay.
Twiga yule yule wa porini ambaye unajua.
Harmonize, do you have
Sawa sawa, mi naomba tuzungumzie ile. Nakumbuka wakati tunazungumza pale ulisema kuwa unapenda kusupport wasanii wenzio na tukikuze Kiswahili chetu, lakini pia tukuze mziki wetu Tanzania, kwa kumaanisha tunaimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Tukuze muziki wetu Tanzania. Usinitafsiri. Nasema tushirikiane kukuza muziki wa Tanzania.
Sawa. Okay, sawa. Kwenye hilo tunaona mziki wako ulikuwa juu, kwanza ilikuwa Mama Tetema ya Rayvanny, lakini baadaye ukaja ukaishusha YouTube, I remember.
Wapi?
Na baada ilikuwa hivyo.
Sijaangalia, sijaona.
Baada ya hapo wewe ukawa juu. Sasa tunaposema tukuze mziki, ina maana tunatakiwa tuachie nafasi wasanii wenzetu au wasanii wenzako wafanye vizuri zaidi.
Unashindwa kuelewa. Kukuza muziki, unajua muziki wa Tanzania sio muziki wa Harmonize.
Okay.
Tushirikiane tukuze muziki wa Tanzania.
Okay.
Kwa haijalishi nyimbo ya nani ipo juu, ni muziki wa Tanzania. Harmonize ni Tanzania, Rayvanny ni Tanzania, sijui Alikiba ni Tanzania, sijui nani Mtanzania, kila mtu ni Tanzania. So to support. Kwa ukiona mwenzako anafanya kitu kizuri, unatakiwa ufanye kitu kizuri zaidi, ndio unakuza muziki wa Tanzania. Ukifanya kitu kidogo kaa nyuma hivi, haukuzi muziki. Inakuwa ni kwa faida yako na yeah.
Sawa, hii sawa. Muda mwingi unasema sawa sawa, muda mwingi unasema kwamba call me Konde Boy number one, na kama kuna mtu mwingine anabisha basi ajitokeze. Labda wewe ni namba moja kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, na ukiangalia Tanzania kuna wasanii wengi sana ama wanamuziki wengi sana. Hii ya kujiita call me Konde Boy number one, kwamba wewe ndio namba moja, hakuna mwingine, na ulisema kwamba kama mtu anabisha basi ajitokeze.
Nataka mtu anajiona anajihesabu namba 100 atoke huko. Atoke kwenye 100 ajihesabu naye pia anaweza kuwa namba 1. That's the main key. Sio, umeelewa?
Okay,
Yaani kwamba hamna mtumwa kwenye dunia, wote tumezaliwa wafalme. Kwa hiyo ni kuchagua. Kama ukijiita namba 100 ni wewe, lakini mimi namba 1, tena namba 1 kweli.
Okay.
Sawa sawa.
Konde, kwa kumaliza kabisa. Hapa kati kuna kauli ilitoka kwa moja ya msanii mkubwa Tanzania kwamba atakaa on trend kuanzia mwaka huu mpaka 2024 na sasa hivi anawaza kwenda hadi 2030. Kama Konde Boy, unaweza kuzungumziaje kauli?
I mean, hii ni nchi huru, kila mtu ana uwezo wa kuzungumza cha kwake. Mimi sio ni ubaya. Kila mtu anafanya biashara na kila mtu ana target yake. Sasa kama mtu ameamua ku trend mpaka 2030, kuna ubaya gani? Mimi sioni kama kuna ubaya. Yes, na unatafuta sehemu yako nyingine ambayo unahisi kwamba uta trend na wewe trend. Sio lazima ufuate mtu anachokizungumza anachokifanya. Kwa hiyo mimi sioni kama